Bote ulimwenguni mzima, kokote kule kwenye unatufuata, mtoto wa Mungu, tunakusalimu kwa jina la Yesu na karibu tuweze kuchangia chakula cha mbinguni. Karibu. Kwa majina ni Mama Liniona, na wapenda nyote kwa jina la Yesu. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Shalom, shalom wapendwa.
Shalom.
Shalom.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni dada Mapendo, Bwana wabariki. Amen.
Amen.
Amen, amen. Shalom, shalom.
Shalom.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ni dada Martha.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Karibu msimamizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sina kitabu ya kuomba niambie.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Basi tunaenda kumwimbia Bwana
Sikwambia.
343, 343.
Trosa
katika wimbo wa wokovu 30, 343.
Amen.
343 mkiswahili ni
343.
Na ninyi wote ambao mko mnatufata, tuimbe kwa pamoja, maana ni kumsifu Bwana.
343 kwa wale wengine wa Kongo.
Tunaimba kwa jina la Yesu.
haikuwa mrefu.
Ushapata mama?
Ndio nishaipata. Iko mrefu.
Ushapata?
Ni moja mbili tatu. Okay, nishaipata.
Amen, amen. Tuimbe kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kulichukua kanisa lako, nitaimba sifa zako milele, wote waone jinsi ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Yesu ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba ulivyo mkuu.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Roho yangu na ikuimbie, thank you Jesus, jinsi wewe ulivyo mkuu.
haleluya, haleluya, haleluya,
Roho yangu, roho yangu na ikuimbie Baba, jinsi wewe Baba ulivyo mkuu.
haleluya, haleluya, haleluya.
Roho yangu, roho yangu na Ulivyo mkuu.
Ulivyo mkuu. Haleluya.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Haleluya. Asante Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen, amen, amen.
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 Asante.
Haleluya Bwana.
Tutaimba wimbo wa
Asante Bwana Yesu,
Asante Yesu Kristo, naenea
329.
tunakushukuru Baba, tunakuinua Yesu.
unatosha Bwana. Haleluya, haleluya.
Haleluya Bwana, wastahili sifa Baba, utukufu ni wako Bwana.
Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Asante Yesu.
Si, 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 si.
Oh Bwana, oh Bwana, ni wewe tu Yesu, unaweza, unatosha Baba, unaenea. Uko Mungu wa maajabu sana, uko mkuu sana Baba, umetukuka Bwana Yesu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako Baba. Yo Bwana, thank you Jesus. Unatosha Baba na unaenea, unastahili sifa Baba, utukufu ni wako Yesu. Unaweza yote Baba. Asante Bwana Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Tunaimba wimbo wa 379.
379.
Mm.
Wimbo wa 329
Ndiyo, ndiyo.
tunaimba kwa jina la Yesu Kristo.
Ngapi? Venefu.
379.
Amen, amen.
Amen. Ayo Bwana tusaidie Baba.
Mhm. Ah, haleluya.
Ewe mwana wa Mungu, niokoe nami, nikutumikie na niende Sayuni.
Haleluya.
Ewe mwana wa Mungu, niokoe nami, nikutumikie na niende Sayuni.
Mimi na niende Sayuni,
Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe milele na milele.
sifazi na wewe milele na milele.
Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa
Oh Baba, sifazi na wewe. Haleluya.
Yesu.
Asante Bwana, tunakushukuru.
Sifa zote ni zako Bwana,
Haleluya Bwana,
Amen, amen.
utukufu ni wako Baba.
asante Bwana,
Tunakushukuru Baba.
Asante Baba Mungu mtakatifu, shie mahali palipokuinuka Bwana Yesu.
unatosha, unaenea Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Tunakushukuru Baba, tunakusifu, tunakuinua, tunakupa sifa Papa, tunakuinua Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, kwa maana Mungu unastahili, e Bwana.
Tunasema wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama na wewe Baba.
Tunalisifu jina lako takatifu Baba, jina kubwa lipitalo majina lote ni jina lako Yesu.
Sifa zote ni zako, mfalme wa amani. Oh, unastahili sifa Baba, haleluya.
Acha tulisifu jina lako takatifu, jina kubwa lipitalo majina lote ni jina lako Yesu Kristo.
Utukufu na heshima ni zako Bwana, unaweza yote Baba, unatosha, haleluya, unaenea Mungu wetu.
Baba, asante Bwana kwa neema na kibali
Yo Bwana, Bwana ni
Unatosha Bwana,
tena cha
wewe tu, ni wewe
tunakushukuru Baba.
kuja tena mbele ya
tu Baba,
Asante
uso wako,
haleluya.
Bwana Yesu kwa nguvu
e Bwana.
Asante Mwokozi wa maisha
zako Bwana.
Tunakushukuru Papa.
yangu, ninakushukuru Baba, ninakuinua Bwana Yesu, ninakupa sifa Baba, utukufu ni wako Yesu, haleluya.
Baba, tazama tumekuwa tayari Mungu. Uwe pamoja nasi katika ibada hili, uwe pamoja nasi katika kazi hili ambayo Mungu umeweza kututumia siku ya leo, e Bwana.
Nani kama wewe Baba? Hakuna Mungu kama na wewe. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayeweza yote.
Wezesha wajakazi wako watie nguvu, waongoze
Unaenea
Oh
katika yote
Bwana,
Bwana, ni
Bwana.
tunakushukuru kwa nguvu zako Bwana
wewe tu, ni wewe
Kamata Baba
Yesu.
tu, ni wewe tu, ni
ndimi zao uzitumie
Asante kwa neema
wewe tu, ni
Papa,
yako Bwana,
wewe tu Bwana.
pitisha kaa ya moto ndani ya ulimi
unatosha.
Hakuna Mungu aliye kama na wewe.
zao, e Bwana.
Haleluya,
Unaweza,
Bwana, uwe pamoja nasi Yesu,
haleluya, Bwana,
unatosha Yesu,
na ya ule
haleluya Bwana, haleluya
unaenea, haleluya.
atakayetutazama kwenye mtandao, Mungu
Bwana, haleluya Bwana.
Oh Bwana,
uwe pamoja naye pia, uweze kumubariki
Tunakushukuru Papa, tunakuinua Bwana, hakuna kama
asante
aingie hapo atokapo.
wewe Yesu, unatosha Bwana.
Bwana, mutie tena nguvu, muongoze katika safari yako
haleluya, haleluya. Yesu,
Haleluya.
Bwana.
sifa utukufu ni wako yo Bwana, unaweza, unatosha,
Bwana, utuwezeshe katika yote, maana pasipo wewe Mungu hatutaweza Baba.
Wewe unatosha, unaenea.
Ukasema ya kwamba wawili watatu wakikutana ni kwa sababu ya jina lako.
Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega, mwanaume wa Galilaya, Jehova
hakuna
Bwana,
Jire,
Mungu kama na
uko
mwanzo na
wewe.
mahali hapo, uwe pamoja nasi e Bwana, uende kutuongoza, malaika wako watuzunguke Baba.
mwisho, Mungu wa Isaka na Yakobo, ni wewe Bwana Yesu, mwanaume wa Galilaya, nyota ya asubuhi Adonai, Adonai Shama ni wewe Baba, El Shaddai ni wewe Mungu mwenye nguvu, oh, mwanaume wa
Baba, uweze kuwa pamoja nasi, uwezo wako na nguvu zako
Wezeshe
Galilaya.
Bwana ziwe pamoja nasi e Bwana.
Bwana, unastahili sifa.
Tunajua ya kwamba Baba hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo wewe.
Oh, karibu karibu Papa,
Tunajua ya kwamba hatuwezi kufanya kazi lolote lile pasipo wewe Mungu.
ongoza Bwana,
Mwanaume wa Galilaya ni wewe Bwana, tunakuabudu ni wewe Baba, tuko hapa ni juu yako Bwana Yesu, tunakuja kutangaza Bwana.
Na ndio maana Bwana tunakualika mahali hapa, uende kuwa pamoja nasi Baba, uende kutuwezesha Baba, uende kutuwezesha, maana twayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Jehova Mungu naenda kunena Jehova Mungu naenda Bwana. Oh Bwana, kila mmoja oh, atakayesikiliza Bwana maneno yako.
Tunaweza kufanya kazi yako katika wewe ututiaye nguvu, e Bwana.
Ya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya, haleluya Bwana, unatosha, unaenea Bwana, nikulinganishe na nani Baba, nikufananishe na nani Bwana Yesu, unatosha, unaenea Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Yesu,
Uendelee kutuwezesha Baba, tusiongeze wala kupunguza. Yale ambayo umeweka msukumo ndani mwetu ndiyo ambayo tutakayoyafanya mahali hapa Baba. Mwovu shetani ibilisi asipate nafasi mahali hapa kwa jina la Yesu. Mipango yote ya giza tunaiharibu na kuiteketeza kwa mamlaka wa jina la Yesu. Makusudi yote ya shetani yashindwe na yakome in the name of
Haleluya,
unatosha, unaenea Bwana,
Jesus. Mkono wako mwenye nguvu Baba
haleluya, haleluya.
kushukuru Bwana, kushukuru Bwana, kunyosha mkono wako Bwana Yesu, unatosha, unaenea Bwana.
usingetupungukia Baba, uweze kunyoosha na kuweza kutuwezesha e Bwana. Roho zote chafu mahali hapa tunakemea, roho za mitandaoni tunakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Tunavunja na kuharibu na kuteketeza roho za kichawi, roho za Freemason, roho zote,
Roho zote na marenyo zote za kuzimu
Jina la Yesu
mipango yote wanayopinga pale altar mishale yote waliosukuma kwa jina la Yesu tunasukuma kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti,
tunakemea kwa jina la Yesu, tunazivunja kwa damu ya Yesu, tunazivunja kwa damu ya Yesu. Upelelezi wote wa giza ya kuzimu tunachoma
Tunakemea kwa jina la Yesu Kristo.
tunavunja, tunabomoa,
moto.
Damu ya Yesu Kristo
Upelelezi wa wachawi
tunateketeza, tunaharibu kwa
inamwanga moto,
tunateketeza kwa jina la Yesu
jina la Yesu, kwa
moto Bwana, unaweza,
Kristo.
damu yako Yesu.
Jicho lote mbaya
Oh, haleluya,
kwa jina la Yesu
itakaotutazama Baba, uweze
haleluya, kwa
Kristo wa Nazareti.
kuliongoa na kulifinyanga
jina la Yesu, kwa damu
Haleluya Baba, tamalaki
katika jina la Yesu Kristo
yako Yesu,
anga lote
Nazareti.
mkombozi wetu na
hili mzima.
Mkono mbaya ambao utakaonyoosha mahali hapa Baba, kaukate kwa upanga wako.
mfalme wetu, unaenea, unatosha Bwana, tukulinganishe na nani?
Oh Bwana
Tukufananishe na nani
Mkono wako mwenye
Yesu
Bwana?
nguvu Baba, utusaidie, tuwezeshe Baba, tuwezeshe Baba, yale ambayo tunaenda kuyanena yasingelikuwa yetu Baba, bali yawe yako e Bwana.
Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, mkombozi wetu na mfalme wetu, unaenea, unatosha Bwana, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, mkombozi wetu na mfalme wetu, katika jina lako Yesu Kristo.
Kamata ndimi zetu, kamata maarifa na hekima, uweze kutuwezesha.
Asante Baba, asante Mfalme, kwa jina lako Yesu Kristo, mkombozi wetu na mfalme.
Asante Bwana Yesu. Baba, kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako.
Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako Bwana Yesu.
Ni katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwamba mwokozi wa maisha yetu. Amen Bwana.
Amen, amen,
Amen.
Asante Yesu.
amen,
Haleluya Bwana, asante Yesu.
amen, amen.
Ninakushukuru kwa uwepo wako Yesu. Asante kwa presence yako, asante kwa nguvu zako na mimina mahali hapa Bwana, unatosha, unaenea.
Asante Baba, tunakushukuru kwa nguvu zako.
Sifa na shukrani zikurudie, kamanda wa vita, mwanzo na mwisho, El Shaddai, Adonai. Oh, nyota ya asubuhi ni wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa Isaka na Yakobo ni wewe Bwana, tunakuabudu Papa, hatuna Mungu mwingine, ni wewe unatosha, unaenea, ni wewe uko mbinguni Baba, duniani wala mbinguni hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe Yesu. Unatosha, unaenea, unatosha, unaenea, mwanaume wa Galilaya.
Mwanzo na mwisho, El Shaddai, majina mazuri yote ni yako El Kibo. Ni wewe usiyeshindwa, Bwana wa majeshi. Tunakusifu, tunakuabudu wewe Bwana. Tuko hapa kwa utukufu wako Bwana Yesu. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Haleluya.
Nikupe nini, e Mungu wangu,
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Baba.
Wema wako wanijaza Nikupe nini,
moyo. Nikupe nini, e Mungu wangu,
e Bwana, wema wako,
wema wako
wanijaza moyo. Nikupe nini,
nikupe nini Baba,
e Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo.
Haleluya Bwana. Asante Yesu.
Amen.
Amen, amen. Unatosha na Yesu.
Amen, amen.
Nguzo yetu, mwamba wetu.
Amen.
Ya, asante Yesu.
Amen, amen.
Msingi wa watakatifu.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu tena kuwepo mahali hapa siku ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana, utukufu na heshima. Haleluya Bwana, zimurudilie Bwana, kwa maana yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni simba wa kabila la Yuda.
Yes.
Tunamshukuru. Ni yeye ndiye nguvu zetu, ni yeye ndiye uzima wetu, ni yeye ndiye amani yetu, ni yeye ndiye furaha yetu, yeye ndiye kila kitu kwetu. Amena.
Amen.
Tunampa sifa, utukufu na heshima zimurudilie. Yo Bwana, tusaidie Baba. Yo Bwana, Bwana tusaidie Baba.
Ndiyo Bwana, karibu Papa.
Asante Yesu. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuko hapa juu ya kutangaza makuu ya Bwana. Amena.
Amen.
Amen.
Kwa yale ambayo Bwana ametutendea, ndiyo maana tuko hapa siku ya leo.
Amen.
Tunaleta ushuhuda mfupi tu kwa kila mwenye anapitia shida katika dunia hii ya ziki.
Ndiyo.
Amena. Iwe ni shida ya kukawia kupata mtoto, iwe ni shida yoyote ile ya magonjwa, iwe ni shida gani, haijalishi umepitia vita gani. Ndugu mpendwa, muamini Yesu na umtumainie Yesu. Amena.
Amen.
Yeye anaweza kukuokoa na shida hiyo. Amena.
Amen.
Hakuna shida ngumu kwa Yesu. Kwa Yesu yote yanawezekana. Amena.
Amen.
Hakuna kisichowezekana kwake. Yote yanawezekana. Kwa maana yeye ni yote na katika yote na ndani ya yote. Amena.
Amen.
Ukimwamini Yesu uko na uzima ndani yako.
Amen.
Uko na kinga tosha. Uko na protection ya mkubwa sana mu maisha yako. Amen.
Amen. Amen.
Lakini kama hauna Yesu, hakuna protection yoyote ile yenye utakuwa nayo, mtu wa Mungu. Amena.
Amen.
Amen.
Mwamini Yesu, anaweza yote, anaweza kukuokoa. Ikiwa uko mama, uko hapo, uko na ujauzito, uko na shida, umepitia matatizo mengi, usijue umekawia kujifungua, usiogope, mwamini Yesu anaweza. Amena.
Amen.
Hakuna jambo ngumu kwa Bwana, yote yanawezekana. Amena. Leo niko hapa juu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa na maajabu na miujiza aliyonitendea kuanzia ujana wangu. Amena.
Amen.
Namshukuru Mungu. Nitaanza maisha yangu gisi nilikuwa ningali mtoto, nilikuwa niko naumwa sana wakati ningali mtoto. Amena.
Amen.
Nilipitia shida kubwa sana ya magonjwa. Naweza kuwa niko mzima, lakini hali tu mabadiliko inabadilika tu ghafla na kuwa mgonjwa, yani wa mautiuti. Amena. Mgonjwa mautiuti, na nilikuwa mzima. Ndio gisi mwili yangu ilikuwa ina change tu ghafla. Maanake nitakuwa niko mzima, sina symptome yoyote ile ya kuumwa, hakuna bugonjwa bwenye buko ndani ya mwili wangu, lakini hali tu ina change tu ghafla na kuwa mautiuti. Amena.
Amen.
Mama yangu akitoka nyumbani, batu bataanza kumwambia se, oh, Mwajuma we uko hapa na mtoto wako hivi ni mauti inampata mtoto wako, sijui kama utaenda kumkuta. Mama yangu alikuwa anashangaa, mtoto wangu mie na muacha binti wangu iko pale mzima, Leo msai mnaniambia mtoto wangu amekuwa kabisa kabisa katika hali ya mauti. Sikia nikwambie muujiza wa Bwana. Mama yangu hakukuwa anaogopa. Mama yangu anaposikia vile, mama yangu alikuwa anashuka kumagoti. Amen, haleluya. Bwana mubariki mama yangu kwenye iko.
Amen. Amen, amen, amen.
Kumtumainia Mungu ni jambo kubwa sana.
Amen. Mm.
Amen, haleluya Bwana.
Amen.
Mama uko hapo, ikiwa uko na mtoto mgonjwa usiogope, umtumainie Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mama yangu alikuwa anaanza kumuita Bwana kabla ya yote. Amena. Haleluya, asante Bwana. Mama anapiga magoti, anaomba, anaomba mbele ya kwenda kwa hospitali. Huku balisha mwambia kama mtoto wako utaenda kuta ni maiti. Kwa maana hadi yenye tulimwacha na hasemi, hafanyi chochote, hatingiziki. Hafungue hata macho. Lakini mama hakukuwa anaogopa, alikuwa anamwamini Mungu. Anapiga magoti, anaomba, anaomba, anamuita Mungu, kisha anaenda kwa hospitali. Na kweli mama yangu atanikuta pale sina hali. Sitajua nani alifika pale, sitajua nini kenye kinaendelea. Waganga watatafuta mishipa kwenye mwili wangu kuweka serumu, hawatapata. Amena.
Amen.
Na hapo nimeshakuwa kwenye hali mbaya kabisa, hali ya kuaga dunia. Wanatafuta mishipa kwenye mwili wangu wanakosa. Amena. Wakafikia hadi kutafuta msipa humu mshingo, basha tafuta mkichwa, mumikono, kumiguu, hakuna fasi kwenye walipata msipa. Bakatafuta mpaka humu mshingo, abakupataka. Amena.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu pamoja na maombi ya watakatifu. Mama alipomuita Bwana, Bwana akasikia. Na hiyo haikunitokea mara moja tu, ilikuwa inanitokea tokea kila wakati. Mama yangu anapokuwa ametoka ama baba yangu tukibakia tu pale sie batoto sie peke, ile hali inanitokea. Hakuna mkubwa, bajerani ndo watakia kutupeleka kwa hospitali. Lakini namshukuru Mungu, leo niko mzima. Leo nakuwa mtumishi wa Mungu. Leo namtumikia Mungu. Leo Bwana pokea sifa. Amena.
Amen.
Niko hai kwa ajili ya Bwana. Amena.
Amen.
Kwa neema ya Mungu namsifu Bwana kwa ulinzi wake mkubwa. Namsifu Bwana kwa uponyaji wake alioniponya. Namshukuru Bwana kwa ulinzi mkubwa alinilinda kuanza utoto wangu mpaka kufika leo gisi niko hapa. Namshukuru Mungu. Ni mambo mengi ambayo nimeyapitia kwenye maisha yangu. Amena.
Amen.
Ninampa Bwana sifa zake. Pumzi ambayo niko nayo sio yangu, ni ya kwake. Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana. Mimi kuwepo mahali hapa siku ya leo ni neema ya Bwana.
Amen.
Amena.
Amen.
Namshukuru Mungu tena wakati nilipoolewa. Nitakuwa haraka haraka, nitakuwa niko na katakata. Amena.
Amen.
Wakati nilipoolewa tena nilianza kupitia changamoto za uzazi. Amena.
Amen.
Nikapitia changamoto ninapobeba ujauzito unaharibika. Ujauzito wangu wa kwanza ndio ulianza kusimama. Uliingia vizuri kwa amani, hakukukua shida yoyote. Lakini wa pili ulipigwa vita sana. Wa tatu ulipigwa vita sana. Wa nne ulipigwa vita sana. Mpaka yani ninamshukuru Mungu, Bwana apewe sifa sana. Leo niko hapa juu ya kukukaza moyo mama. Ikiwa na wewe uko unapitia shida yoyote aina kama hiyo, usiogope, muamini Mungu.
Amen.
Amena.
Amen.
Umwamini Yesu Kristo anaweza. Amena.
Amen.
Nilipochukua mimba yangu ya kwanza sikupata shida yoyote. Ya pili nikapata shida yoyote, ile mimba ikaharibika. Nikapata shida kubwa, ile mimba ikaharibika. Nikachukua ujauzito wa tatu. Huo ujauzito wa tatu, mtoto alikawia mtumbo yangu mwaka na miezi 5. Nilipigwa vita, watu wa giza walikuwa wanataka waharibu ule mtoto atoke, lakini Bwana akaweka ule mtoto mule akamuhifadhi.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kuna mahali nilienda kwa maombi, nikaambiwa mtoto hayuko tena tumboni, wameficha mtoto, wamejaza maji katika tumbo lako. Hapo mtoto tayari ameshaeneza mwaka na miezi 5 kwenye tumbo langu. Amena. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen.
Amen. Mhm.
Asante Bwana.
Mhm.
Hallelujah.
Mhm.
Hallelujah.
Nikaenda kumaombi, niko mule, Bwana akashukia watumishi wake. Bwana akaanza kunena ndani ya mtumishi, akaanza kufunua, akasema mtumbo yako hamuna tena mtoto, mtoto balisha mtoa, banamuficha, bamejaza maji ndani ya tumbo lako. Watu wa Mungu, sikuogopa, sikuogopa. Ningekuwa sina imani pale, haleluya Bwana, asante Yesu, ningeanza kulia, ningeanza kutetemeka, ningeanza kuogopa, lakini niliinua macho yangu juu, nikasema Bwana, wewe ndo mchungaji wangu, ni wewe ndiye uliyeniumba na ni wewe ndiye ulinipa mtoto huyu.
Amen. Mm.
Amen, haleluya Bwana, asante Yesu.
Amen. Mm.
Wewe ndiye ulinipa mtoto huyu, nami siogopi. Hata mwanadamu afanye nini afanye nini, Baba utabakia kuwa Mungu. Nikaanza kumsifu Mungu, nikaanza kumwinulia Bwana sifa zake, nikamwambia Bwana, wewe unaweza, wewe uliyemweka mtoto katika tumbo langu, nina imani tena utamtoa. Amena.
Amen.
Nilipojibu vile, hata mtu mwenye alikuwa akifunua pale, mwenye alikuwa Bwana anamtumikisha, akasema huyu mama iko na imani, mnaona mwenzenu na wamama wengine wa mimba walikuwaka pale. Ule baba akasema, unaona mwenzenu shida kubwa kama hii, lakini anamuinulia Bwana moyo wake. Ninamshukuru Mungu sana. Mtu wa Mungu, uwe ni mtu wa imani, uamini, kwa maana Bwana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Haleluya Baba, asante Yesu.
Amen.
Ikiwa unapitia shida yoyote ile, haleluya, mwalike Yesu. Amen. Muite Yesu. Haleluya, anaweza. Amen.
Amen.
Haleluya Bwana Mungu anaweza kukuokoa. Amen. Aliokoa Shadraki na Meshaki katika tanuri ya moto. Aliokoa Danieli katika tundu la simba. Aliokoa pia Yusufu wakati wa ndugu zake walimkataa. Amena.
Amen.
Mungu wetu ni mkuu sana.
Amen.
Bwana hajashindwa, mtu wa Mungu. Unapopitia shida, usiende kwa waganga wa kienyeji. Amena.
Amen.
Tunaye mganga mkubwa ambaye ni Bwana Yesu.
Amen.
Yeye anashuka na majeshi yake, anashuka na malaika wake, wanaanza kukuhudumia, mtu wa Mungu.
Amen.
Amena.
Amen.
Usiogope unapopata shida yoyote. Mwamini Yesu anaweza.
Wakorinto moja, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 10.
Amen. Amen. Karibu.
Wakorinto wa kusoma asome karibu. Wakorinto wa kwanza na mstari wa 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wa ngapi?
Mhm.
Sura ya 10.
Sura ya 10
11.
Haiko 11.
na mstari wa 10,
11.
11, haiko 10, ni 10.
10.
Na mstari wa ngapi?
Mhm. Kwanza mstari wa 14,
14,
14, 12.
12.
Mhm.
Tunasoma kwa jina la Yesu kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wa 12.
12 tutaanzia
Neno la Bwana linasema, kwa hiyo anayejizania,
Hapa 11.
11.
tunasoma 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya
Sio hapo mama, ni hapo. Natafuta nini? Nani?
Mhm.
zamani. Hiyo
Hapana.
Mhm. Ni mstari
jaribu
Nitaendelea ukipata uta.
13, jaribu ile nasema jaribu.
ya ni mstari wa 10, ngoja nikupatie. Atafanya na mlango wa kutokea ili aweze alikuwapata nini.
Jaribu alikuwapata ninyi.
Tunasoma 13.
Mm.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita
13 mpaka 15 ya wanadamu. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze Kustahimili.
Mm. Mm. Mhm. Ustahimili. Yeah.
Niendelee.
Ushafika 15 eh?
Kustahimili.
Kustahimili.
Mm.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Nasema kama na watu wenye akili, lifikirieni
Mm.
Lifikirini ninyi ninenalo.
ninyi ninenalo. Amen.
Amen.
15 mwisho.
Amen. Achia tukifalia sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia hapa mtu wa Mungu gisi Bwana anatuambia. Amena.
Mhm.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya nyakati.
Mhm. Mm.
Ulianzia 13 eh?
Tatu, yes.
Amena, naruka 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu.
Mm. Mm.
Amena.
Amen.
Unapojaribiwa ndugu mpendwa, mwamini tu Mungu. Amen.
Mm.
Amen.
Jaribu linapokufikia, mwamini Mungu.
Mhm.
Amena. Umwamini Mungu, elekeza moyo wako wote kwa Bwana.
Amen.
Inua moyo wako kwa Bwana, imani yako yote inyanyue kwa Bwana, kwa maana ni yeye ndiye atakayeweza kukuokoa.
Mm. Mhm. Amen. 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 Mm.
Mwanadamu yeyote hawezi kukusaidia, mwanadamu yeyote hawezi kukuokoa.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Ila Bwana wa mabwana, yeye ndiye anaye funguo ya kukufungua katika matatizo hayo.
Mm. Mm. Mhm.
Amena.
Amen. Warumi 10:13.
Amen. Jaribu linapokuja, Bwana anafanya na mlango wa kuliondoa eko.
Mm. Mhm.
Amen.
Warumi 10:13.
Warumi 10:13.
Amen.
Mm.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa kuwa kila atakaye litia jina la Bwana ataokoka.
Ataokoka.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia ndugu mpendwa, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Mhm. Mm. Mhm.
Unapojaribiwa, unapopatwa na shida ya hata ikuwe shida nzito, hata wamekunenea maneno ya uongo, hata wamekustaki, usiogope mtu wa Mungu.
Mhm. Amen. Amen. Mm. Mm.
Amena.
Amen.
Hata kama umeurogewa, hata kama unafisha, hata kama umefanya kitu gani, usiogope na usiwe mwepesi kukimbilia ibada za sanamu.
Amen.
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 Muamini Mungu, anaweza.
Mm.
Usiende kwa waganga wa kienyeji.
Mm.
Amen. Unapoenda kwa waganga wa kienyeji, umemaanisha kwamba Mungu hawezi kukuponya ama Mungu hawezi kukusaidia.
Ibada.
Ndiyo maana unakwenda kwenye miungu, unaweka ile miungu ndiye Mungu wako, na Mungu wako hawezi kupendezwa na hayo. Ni machukizo kwa Bwana.
Ibada ya sanamu. Ndio ibada ya sanamu hiyo.
Ndiyo ibada ya sanamu.
Mm.
Unakuwa na Mungu mwingine mgeni kwenye maisha yako.
Mm.
Usiwe na Mungu mwingine mgeni, usimchange Mungu na kingine kitu.
Mhm.
Imani yako uinue kwa Bwana, kwa maana yeye ndiye anafungua ya maisha yako. Amen.
Amen.
Haleluya Bwana, asante Yesu. Asante Baba.
Amen. Haleluya.
Asante Bwana Yesu wangu.
Mhm.
Nakushukuru Baba. Yo Bwana Yesu, pokea sifa Baba.
Amen.
Utukufu ni wako Yesu.
Amen.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Bamama, tuinue imani yetu kwa Bwana.
Mhm.
Tuinue imani yetu kwa Bwana. Hata kama mme wako anaweza akakuacha na kukimbia na kutupilia, usiogope.
Mhm.
Usiogope, muite Bwana. Amena.
Amen.
Yeye anaweza.
Mm.
We nenda tu mbele za Bwana, mwambie Baba, mme wangu ameniacha.
Mm.
Baba, mme wangu ameniacha.
Mm.
Nini kenye kinatokea Baba?
Mm.
Ikiwa ni mimi ndiyo chanzo nilimkosea, Baba nisamehe.
Mhm.
Unashuka mtu wa Mungu.
Amen.
Amena.
Amen.
Unamwambia Baba, ongea na baba yako, ni baba yako.
Amen.
Amena.
Amen.
Baba, naomba Mungu nakusii umrudishe mme wangu. Amena. Kama unampenda mme wako, utamuombea Mungu aweze kurudia. Utamwambia Mungu akurudishie mme wako. Amena.
Amen.
Hakuna chochote kile kinachoshindikana kwa Bwana, yote yanawezekana.
Mm. Amen.
Umwamini Mungu.
Amen.
Ikiwa ulikuwa na imani ndogo, inua imani yako iwe kubwa.
Amen.
Ongeza imani.
Amen.
Mwambie Mungu akuongezee imani, kwa maana bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Umwamini Mungu leo. Umwamini Yesu. We mwenyewe ulikuwa unaenda kuwaganga wa kienyeji, ulienda kuwafumu, ukatembelea milango ya giza ili kwenda kuulizia maisha yako, sijui mtoto ameumwa, unaenda kuraguza. Hapana, mtu wa Mungu, usiende kuraguza. Aliye na Yesu haendi kuraguza.
Amen.
Aliye wa Yesu haendi kuraguza kubafumu. Aliye wa Yesu anapiga magoti kumwambia Bwana shida zake. Amena.
Amen. Kweli kabisa.
Na Bwana hata nyamaza kimya. Bwana anapokuona umeinua moyo wako kwake, hata nyamaza kimya, hata waacha watu wake wahangaike. Anakutoa kwenye shida hiyo, anakutoa kwenye yale mateso. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko hapa leo kutangaza makuu ya Bwana.
Amen.
Amena.
Amen.
Niko hapa leo kumsifu Bwana wangu Yesu Kristo.
Amen.
Oh, uzima wangu, furaha yangu, haleluya, wokovu wangu, imani yangu ni Yesu, haleluya.
Amen. Amani. Haleluya. Haleluya. Amen.
Nimempata Yesu kwenye maisha yangu, nimepata vyote.
Haleluya. Amen.
Oh Bwana, nakushukuru Baba.
Amen.
Pokea sifa Mfalme, unastahili.
Amen. Amen. Amen.
Amena.
Haleluya Bwana.
Mtu wa Mungu, usikose kuwa na moyo wa shukrani.
Amen.
Bwana anapokutendea jambo, usinyamaze kimya. Umwambie Bwana asante. Amena.
Amen.
Nilianza kusumbuka vile, lakini imani yangu ilizidi kukomaa. Sikutingizika, sikuyumbayumba, sikukuwa na hofu, sikukuwa na ogopa. Nilikuwa tu naamini. Naenda kumaombi asubuhi, midi, magharibi. Asubuhi, midi, magharibi. Nilikuwa naenda kumaombi, mtu wa Mungu. Nasikia furaha tu nikuwe katika uwepo wa Mungu. Amena.
Amen.
Maana sioni msaada wengine utatoka wapi wengine msaada isipokuwa kwa Mungu. Ni kwa Mungu tu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sikutegemea mzazi atanisaidia, sikutegemea mume atanisaidia, sikutegemea babangu mkwe atanisaidia, lakini mawazo yangu yote, roho yangu yote nilimwelekezea Bwana.
Mm.
Imani yangu nikainua kwa Bwana. Nilikuwa nikimwambia Baba unaweza, Baba unaweza, wewe uliyenipa.
Mm.
Uliona siwezi kuwa tasa ukanipa uzao.
Mm.
Baba utanisaidia, nitamzaa huyu mtoto kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Amen.
Hiyo mimba yangu ya pili, ya tatu, huyo mtoto alikuwa na mwaka na miezi 5 iko tumboni. Waliponiambia vile sikuyumbisha imani. Nikakaza moyo, nikamsihi Bwana, nikasema Baba, wewe ndio uliyenipa na wewe ndio utamtoa mtoto huyu tumboni. Utawashangaza wanadamu. Ninakuamini Bwana. Amena.
Amen.
Na kweli alishangaza wanadamu. Amena.
Amen.
Amen.
Nilipoenda tena kumaombi mara ya pili, nikaenda mama mwingine. Mara ya kwanza nilipitaka kwenye ufunuo, alikuwa ni mwanaume ndiye alinifunulia. Mara ya pili nikapita tena kwenye ufunuo, alikuwa ni mama mmoja alikufaka huko kambini. Wakati alikuwa ngali hai, akanifunulia akaniambia, nilionaka tu niko sehemu ya wajawazito, nikakia kuona mtu anakia kunikumbatia. Anafurahi sana na akanisimamisha akasema, mwambie Yesu asante, maana mtoto wako amerudishwa. Oh, nilisikia furaha moja ya ajabu. Nilianza kumsifu Bwana, nilianza kurukaruka nikimwimbia Bwana, nikasema Mungu hujawahi kushindwa. Amena.
Amen.
Tunaye Baba. Amena. Wewe nenda tu mkamweleze shida zako, yeye atamaliza yote. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana akanifariji siku hiyo, wakaniambia kwamba mtoto wako amerudia tumboni na anakuwa tena, yani ujauzito umeanzia tena, umekuwa wa miezi 2. Mtu wa Mungu, uko unasikia? Ujauzito ulikuwa umeshatambusha miezi ya kujifungua, lakini ukaanzia tena kwenye miezi 2.
Aushangale.
Uko unasikia mambo yenye napitikana mdunia.
Mungu wangu. Watu watakuchezea.
Usipokuwa na Yesu ni hatari sana, mtu wa Mungu.
Mm. Amen.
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 Uwe na Yesu ndani yako.
Kweli kabisa. Haleluya.
Uwe na Yesu ndani yako.
Haleluya Bwana.
Usipokuwa na Yesu watakuchezea vyote wanavyotaka, watakuchezea.
Yo. Mm. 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 Kweli.
Hapo nilikuwa ningali na imani ya kusema naokoka, nampenda Yesu.
Mm.
Mara nasukiwa, mara napaka makeup, na huku nina moyo wa kumpenda Yesu, lakini simjui Yesu ni nani.
Mm-hmm. Lakini hamjui Yesu. Mm.
Kama gisi na wewe unaweza kusema unaokoka, unampenda Yesu, lakini Yesu haiko ndani yako.
Hawajamjua.
Yesu hauyamjua.
Mm-hmm.
Lakini ukimjua Yesu, haleluya, unakuwa na protection ndani yako.
Mm. Haleluya. Amen.
Haleluya Bwana Baba nisaidie.
Amen. Amen.
Yo Yesu wangu Baba, pokea sifa Bwana. Haleluya.
Amen.
Unakuwa na protection kubwa ndani yako, maana sasa mfalme anaishi ndani yako.
Amen. Haleluya.
Nani tena atakugusa mtu wa Mungu?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unapoacha vyote na kumgeukia Mungu, haleluya, yeye anakuwa ni kinga yako.
Haleluya. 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 Mm.
Jicho lake linakuangalia masaa yote.
Oh, Bwana Yesu, kaa kwa protection yako Mungu wangu.
Amen. Manake uko naenda natembea na malaika iko nyuma yako.
Mm.
Haleluya.
Haleluya.
Mwingine iko mbele yako, mwingine iko kila pande.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wewe uko naenda natembea.
Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana.
Haleluya Bwana, asante Yesu.
Mm. Amen.
Haleluya Baba, haleluya.
Mm. Mm.
Oh Bwana, pokea sifa Baba, utukufu ni wako.
Mm. Mm. Amen.
Uko naenda natembea na nuru ya Bwana na kuangaza, mtu wa Mungu.
Mm.
Lakini usipokuwa na Yesu mpendwa, shetani atakupiga tu, mapepo yatakupiga tu, wachawi watakupiga tu.
Yo. Kabisa. Kabisa.
Lakini ukiwa na Yesu, nakwambia utalindwa.
Amen.
Uko mwana wa mfalme.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Malaika wa Bwana wazungukia wamchao.
Amen.
Haleluya. Na kuwaokoa.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya Bwana, Bwana, Bwana.
Mm.
Thank you Jesus.
Mm-hmm.
Oh Yesu wangu Baba, pokea sifa Baba, utukufu ni wako Mungu wangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yo Baba, nikupe nini Baba?
Haleluya Bwana.
Oh, makuu yako ni ajabu sana Bwana.
Haleluya Bwana. Mm-hmm.
Leo mtu wa Mungu, haleluya, nakuwa nabeba ujauzito, najifungua salama. Juu ya nini? Nilimeza maji, nilikunywa maji ya uzima, nimemmeza Yesu, nimemvaa Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kuishi kwangu sasa ni Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Niliacha vyote, nilitupa mitungi yote, nilitoa mamesha kwenye kichwa yangu, nilitoa ma makeup, nilitoa kuvala uchi, yani wakati nilipobadilika na mkubali Yesu na muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
Haleluya Bwana. Haleluya. Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
nakwambia amani kaingia ndani yangu, furaha ya ajabu, manake na uzima umeingia ndani mwangu.
Zima. Mm.
Amena.
Amen.
Mtu wa Mungu, angalia njia zako. Bwana hajashindwa na kukuokoa.
Amen.
Bwana hajashindwa kukutendea. Labda uko naona maovu unayoyatenda ndiyo yanayokufarakanisha wewe na yeye. Amena.
Amen.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Bali maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia.
Amen.
Lakini ikiwa wewe unaenenda vizuri na Bwana, utamuita tu kidogo, naye anashuka, anasikia, oh, mtoto wangu aliniomba, mtoto wangu anahitaji hiki, mtoto wangu hivi, anakutendea. Mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa kunitendea. Wakati ule ujauzito ulianzia tena kuanza pale miezi 2 ukafikisha tena miezi 9, mtoto akazaliwa. Uko unasikia maajabu na maishara ya Mungu. Miujiza ambayo Bwana alinitendea ni muujiza mkubwa sana.
Amen. Amen.
Wakati nilizaa huyo mtoto, haleluya Bwana, asante Yesu.
Amen. Amen.
Na huyo mtoto ni mtumishi wa Mungu. Amena.
Amen.
Kumbe unapobeba ufalme wa Mungu ndani yako, unapobeba mtumishi wa Mungu, unapigwa vita mpendwa.
Haleluya. Haleluya. Amen. Amen.
Shetani hawezi kukuacha mzima.
Amen.
Shetani atakuwinda usiku na mchana. Haleluya.
Amen.
Lakini nuru ya Bwana iko pale inaangaza. Amen.
Amen.
Usiogope mpendwa, hata vita vinapokujia.
Amen. Amen.
Haleluya. Muti ambao una matunda ndio unapigwa mawe.
Mm-hmm.
Usiogope, usiogope.
Ikiwa na Yesu.
Uwe na Yesu ndani mwako, usiyumbe yumbe.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Amena.
Mm.
Maana Yesu yuko pale kukuokoa.
Amen.
Amena.
Amen.
Asante Bwana, asante Yesu.
Amen. Amen.
Nakushukuru Baba, nakuinua Bwana, nasema wewe ni Mungu, unaweza yote Baba.
Amen. Amen. Amen.
Ule mtoto wakati nilipomzaa, watu walishangaa, watu wakaanza kuulizana, amezaa mtoto, amezaa mtoto. Nikasema ndiyo, nimezaa mtoto, ndiyo huyu hapa wa kiume, jina lake anaitwa Ahadi.
Amen.
Amena.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa makuu na maajabu aliyonitendea. Ni miaka mingi, lakini leo nilipenda kutangaza sifa za Bwana.
Amen.
Nilitaka nitangaze makuu ya Bwana, yale ambayo Bwana ananitendea ni lazima niyatangaze kwa wengine ambao wanasumbuka, ili waweze kumjua Mungu tunayemwabudu ni nani.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Bwana akanitendea huo muujiza, nikajifungua huyo mtoto, nikafatisha tena huyo mtoto, nikabeba mimba nyingine, nilipigwa vita tena, nikapigwa vita tena. Tena alikuwa ni mtumishi wa Mungu huyo mtoto.
Mm.
Wakati wa kujifungua, nesi akakataa kupokea mtoto, mtu wa Mungu.
Mm.
Hapo ningali na akili za kitoto, sijajua nini cha kuendelea.
Mm.
Nesi akakataa kupokea mtoto. Nesi yeye alipenda nipite kwenye upasuaji, na mimi sikutaka nipite kwenye upasuaji. Nikamuita Yesu ninayemwamini. Amen. Japokuwa nilikuwa simjui, ila nilikuwa ninamwamini, nilikuwa ninamuita, nilikuwa naona yeye anaweza kunisaidia.
Amen. Amen. Amen.
Mwanadamu alisema sitazaa kwa njia kawaida, lakini mimi ninasema nitazaa kwa njia kawaida, kwa maana ninaye Yesu.
Amen.
Amena. Nilikuwa na imani kubwa, nilikuwa namwamini Yesu wangu.
Amen. Amen. Mm.
Amena.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Ule mama akakimbia mule msale, akatoka, hawezi kupokea mtoto.
Mm.
Nikabakia pale mpaka ile masaa ya mtoto kutoka ikafika, mtoto akafia tumboni.
Mm.
Ila nikamshukuru Bwana, nikampa Bwana sifa, nikasema Baba uinuliwe mfalme, ikiwa nimebaki mzima na amini utanipa mwingine.
Mm. Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Ni hatari kweli.
Unapoharibikiwa mtu wa Mungu, usiogope, usianze kumlaumu Mungu, usianze kusema sema, usianze kutaharika na huku unaanza kuleta ya kule na ya kule.
Mm. Mm. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mwambie Baba asante. Amena. Unapomwambia Baba asante, atakupa mwingine.
Amen.
Akanipa mwingine. Mimi nilipopewa mwingine tena, naye pia alikuwa mwanaume. Nikapewa huyo mwingine tena, nikapigwa vita. Mtu wa Mungu, mwamini Yesu, uwe na Yesu ndani yako. Nikaanza tena kupigwa vita, nikapigwa vita, wanataka tena waharibu ile ingine, lakini Bwana akasimama upande wangu, akanipigania, akawa mshindi kweli kwenye maisha yangu. Ule ujauzito ukasimama, ila umekawa umefanya miaka 3 mtoto yuko tumboni mwangu na miezi 6.
Mm.
Amena, mtu wa Mungu. Haleluya, asante Bwana.
Mm.
Sikia makuu ya Bwana, sikia ishara za Bwana.
Mm.
Mtoto analindwa akiwa tumboni muda wa miaka 3, mwanadamu anafunga, ila Bwana anafungua. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu ana ufunguo wa kukufungua, mtu wa Mungu. Muinulie imani yako, muinulie sifa zake, msifu tu, umutafute tu, umutafute, utamuona unapomtafuta kwa bidii, moyo wako wote unapomtafuta utamuona Bwana. Amen.
Amen.
Mtoto huyo niliteseka, niliteseka, nilikosa amani. Amena. Mtoto wangu wa kwanza akaanza kuniambia, mama, mbona si hatukuakia tena badada yetu? Si tuko tu bawili, bote beba kwa kia nyuma yetu bako unapita. Tuko tu bawili na hatuna hata dada yetu. Nilishiwa nitamjibia mtoto nini? Nikacheka tu, nikainua macho yangu juu, nikasema, baba, sikia jinsi mtoto anaanza kuniambia baba. Sikia jinsi mtoto yuko ananiambia baba, fanya kitu. Amena.
Amen.
Bwana akatenda jambo kubwa pale, akanifariji mtu wa Mungu. Nikapewa ujauzito mwingine. Ule ujauzito tena ukaharibika mapasa. Lakini sikuchoka, nikaendelea kumwamini Yesu. Nikaendelea kumwamini Yesu. Lakini cha kushangaza, kuna watu wengine wanapopata shida na Mungu wanaacha.
Amen.
Ni huruma sana.
Na Mungu wanaacha. Alikuwa anaenda kumaombi, hawezi enda tena. Alikuwa anaenda kanisani, hawezi enda tena.
Anaona saa Mungu akumtendea. Mtu wa Mungu, wewe kubaki mzima ujue Bwana ametenda. Amen. Maana Bwana asipokutendea haungebaki mzima.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Utukufu na heshima zimrudilie.
Amen.
Leo niko hapa tu juu ya kumtangaza Bwana, makuu ya Bwana jinsi yalivyo, na kuhimiza ndugu yangu, kama naona unapitia shida kama hiyo ama unapitia shida nyingine tu yoyote ile, muamini Yesu anaweza.
Amen. Mm. Amen.
Usichoke, hata wakujaribie namna gani, hata upite kwenye mawimbi ya namna gani, vita vijapo kujia Bwana, usiogope ndugu, usiogope. Bwana iko pale juu ya kukulinda na kukusaidia.
Amen. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu, ule mtoto ilipoenea miezi 4, ule mtoto ambaye alikawa kwenye tumbo yangu miaka 3, mimba yake wakati ilieneza miezi 4, nilipigwa magonjwa, ndugu mpendwa. Ile mimba ikaendelea kunitatiza matatizo, nenda rudi, miaka nenda miaka rudi, niko tu na mtoto mtumbo, nasikia dalili zote za ujauzito, nasikia naumia mpendwa, lakini nilikuwa sichoki kumuomba Mungu, nilikuwa sichoki kwenda kanisani, nilikuwa sichoki kwenda kumaombi. Amena.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Ilipofika wakati mimba inaeneza miezi 4, ikatomboka sana, nikaumwa sana, karibia kupoteza uhai wangu. Amena.
Amen.
Hapo tulikuwa tuko tunaishi katika kambi ya Nyarugusu. Mume wangu akaniambia toka kwanza hapa mkambi uende kwanza Kongo kwenye kuko wazazi wetu. Tukaenda, nikaenda kukaa kwao na mume wangu, kwa babangu mkwe. Amena.
Amen.
Nikaikaa pale. Tulikuwa tuko tunaishi pale nyumbani na babangu mkwe. Ujauzito ukaanza fujo, unataka kuharibika. Nikasikia haya, nitamwambia aje babangu mkwe. Basi nikanyamaza tu vile mchumba, nikaanza kumsihi Bwana, kuomba, kuomba. Niliposikia mambo hayaendi, nikamuita shangazi yetu, shangazi yake ya bwanangu. Nikamuita, nikatuma watoto wakaenda kumuita, shanga mimi naumwa. Okay. Shanga akasema tungoye. Nikamwambia hapana shanga, dalili yenyewe nasikia haiko tena kungoja, twende kwa hospitali. Tukaenda kwa hospitali. Tulipofika pale kwa hospitali, mtu wa Mungu, kwenye haukukua, mambo yaliyotendeka pale, watu ambao tulikutana pale waliweka mikono kukichwa, wakasema Yesu, huyu mwanamke, huyu mtoto wa watu hatapona, anaenda kufa. Kwa maana nilikuwa na senye imoya ya nguvu sana yenye sijawahi kuona. Mtu wa Mungu, Bwana alinitendea muujiza. Bwana alinitendea muujiza mwa wa ajabu. Amena. Mimi nasikia niko na nguvu, hakuna sentome yoyote ya ugonjwa iko ndani mwangu, lakini ni ujauzito tu na nikoroga, unataka utoke. Lakini sikuchoka. Moyo wangu, imani yangu ilikuwa kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu ndiye alikuwa mkinywa yangu.
Amen. Amen.
Nilikuwa nikimuita Bwana. Hata niko naumia nilikuwa namuita Bwana. Ndugu yangu, wakati wa shida wewe unamuita nani? Unamuita mme wako? Mme wangu nisaidie. Unakuwa ndo unalilia kwa mme wako. Mme wangu nisaidie, mme wangu nisaidie, mama nakufa, baba nakufa.
Amen.
Usiseme baba nakufa, mwambie Yesu niko hapa, baba niguse. Baba nisaidie. Muite Yesu anaweza. Muite Yesu anaweza, mpendwa. Amen. Nilikuwa siogopi. Lakini watu waliokuwa pale wananizunguka walikuwa wanaanza kulia, na mimi niko hai, niko mzima, niko natembea. Lakini wao wanalia, wanaogopa, ase huyu mtu atakufa. Mimi nikasikia kwenye kinywa changu, natamka na ujasiri, nikasema sitakufa, nitaishi, niko hai, sitakufa.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa mwaka wa 2012. Amena.
Amen.
Bwana alinitendea muujiza wa ajabu hospitali hiyo siku, mpendwa. Hiyo ilikuwa ni siku ya mimi kuaga dunia.
Amen.
Amena.
Lakini Bwana alisimama akanitetea. Amena. Nilikuwa niko mzima, niko natembea na watu wanashangaa. Wanasema huyu mtu ataanguka, mbona atakufa? Lakini nasema tu mimi niko mzima, niko hai, wala sina sentome yoyote kwenye mwili wangu, niko mzima. Banesi banaogopa, banashota maji ya baridi bananimwagilia juu nikuwe na nguvu. Bananiuliza unasikia aje? Nikamwambia niko nasikia sawa.
Amen.
Nilifanyiziwa kritage
Amen.
na mtoto alibaki mtumbo yangu. Amena.
Amen.
Nilipitia mambo mazito sana ndugu mpendwa.
Amen.
Amena.
Amen.
Usikie ukuu wa Mungu. Ujauzito unatomboka mpaka nafanyiziwa kritage, lakini mtoto anabakia mtumbo.
Amen.
Amena. Ni muujiza wa ajabu sana.
Amen.
Vyuma vinaingizwa ndani ya tumbo, viko vinakokoroa, lakini mtoto alibaki mtumbo. Bwana alificha mtoto. Amena. Wakati walikuwa wananifanyia kritage, kabla hawajaanza, nimeenda haraka.
Amen.
Kabla hawajaanza kulikujaka kijana mmoja. Huyo kijana akaniambia hivi, dada, unakuwaka unasali kanisa gani? Unasali katika dhehebu gani? Dini gani? Mimi nikamwambia mimi niko Msepaki. Wakati yenyewe niliolewa nilikuta bwanangu anaingia kama dini ya Wasepaki na mimi ndo kwenye naingiaka. Akasema hapa uko kwenye hospitali ya Sepaki, Revazma Kasenga. Ndo kwenye nilikuwa pale. Namshukuru Mungu, ule kaka akasema tuombe Mungu. Tukaomba Mungu. Tulipoomba Mungu, ile kusema amen, akanidunga shindano ya kwanza. Akaniambia hesabu 1 hadi 10, nikahesabu 1 hadi 10. Ile sindano ya kwanza haikufanya chochote, ilikuwa anestesi, haikukamata mwili wangu. Basi akaniambia tutadunga ingine shindano, akadunga ingine shindano. Hesabu 1 mpaka 5, nilihesabu 1 mpaka 5. Haikukamata na ile ingine. Mtu wa Mungu, uko nasikia makuu ya Mungu.
Amen.
Akadunga tena sindano ya tatu. Sindano tatu za anestesi zikaingia mwili wangu, hazikufanya chochote. Wakaamua kunifanyia kritage bila sindano yoyote ya gaze mwili yangu.
Huruma sana kweli.
Sikia muujiza wa Bwana. Nilipokuwa pale, nikaona macho yangu yanafunika. Macho yangu ikafunga ghafla.
Amen.
Nikapelekwa maono, nikaanza kuoneshewa sasa. Benye walikuwa pale, shangazi yangu, babangu mkwe alikuwa nje, mimi niko na shangazi yangu pale, shangazi yake ya bwanangu. Yeye alianza kulia. Babangu mkwe naye alianza kulia nje, ase nafariki. Pale nikaoneshewa kaburi kubwa imekuja mbele yangu. Hiyo kaburi walikuwa wamepaka rangi nyeupe, bana simante mzuri, bana pamba na maua. Kaburi inameremeta. Lakini nilisema na macho yangu inafunika. Nikasema tu, nikasikia nasema na mkono wangu nikaunyanyua, nikasema Baba wa mbinguni, Mungu uliyeniumba, ninakataa kuingia katika nyumba hii. Kwa jina la Yesu Kristo, hii nyumba sitaingia amo, sio nyumba yangu, kwa jina la Yesu. Nikatamka maneno pale, nikamwambia Baba, unisamehe kwa yote ambayo nimekutenda dhambi. Nilianza kutubu. Nikaanza kutubu. Nilipomaliza kutubu, nikamwambia Bwana Yesu, ikiwa umeona Baba sitazaa watoto wengine, naomba unisimamishe niende kulea bale watoto wawili, kwa maana mmoja, mtoto wangu wa kwanza alikuwa na miaka 5 na mtoto wangu wa pili alikuwa na mwaka 1. Nikamwambia Bwana, niinue hapa, unitoshe kwa hiki kitanda cha mauti, niende kukuza wale watoto wawili. Baba, angalia watoto kubaki yatima ni shida sana, na watoto wangali wadogo. Papa, nisaidie, nionee huruma. Niko nasema vile mimi sijui niko wapi tena hapo. Amena. Ni maneno tu iko natoka mkinywa yangu.
Amen.
Sasa shangazi yangu alikuwa pale na bale banesi walikuwa washapoteza matumaini ya kusema kwamba nimetoweka. Baba yangu mkwe akaanza kulia, shangazi yangu naye akaanza kulia, lakini namshukuru Mungu, mtu wa Mungu, nikapelekwa maono vile. Sasa nilimalizaka kutubu. Haleluya, asante Bwana Yesu.
Amen.
Wakati nilimaliza kutengeneza na Mungu, haleluya, niliona mbingu zikapasuka,
Amen.
Mwangaza mkubwa unawaka mule wa.
Amen. Haleluya Bwana.
Nikaona mwanaume mwenye anavala kanzu ya mweupe, mtu wa Mungu, alikia simama karibu yangu, anavala kanzu ya mweupe nafunika kiremba cheupe kinafunika na mikono na miguu, kinashuka mpaka kwenye miguu, kinafunika na miguu yake mweupe. Hiyo kanzu ni ya mweupe, na ule mwangaza wote wenyewe ulikuwa mwa ile odi ilikuwa ni ya mweupe. Akakia simama karibu yangu, akanigusa kwa mkono wangu, akasema, mama, usiogope, niko hapa mwanangu, niko na kulinda.
Amen.
Wanadamu walitaka ufe ili wazingizie babako mkwe ndiye aliyekuua, lakini niko hapa kwa ajili yako, niko na kuchunga muda wote. Amen.
Haleluya Bwana. Amen.
Na aliposema vile, ndugu mpendwa, hakukawia na mimi pale. Amena.
Amen.
Dakika chache tu nikaona ananipepea, akaruka akaenda. Na hapo ndipo nikaja kupata ufahamu. Amena. Wakati nilifungua macho yangu, nilikuta shangazi yangu anaweka mkono hapa kwenye moyo wangu, iko nasikiliza mapigo ya moyo, kwa maana watu walilia mpaka wakachoka. Niko najaribu kumuita yeye, sauti haitoki tena, balishi kumbe balisha lia bakachoka. Mimi sikukuwa nasikia na sikukuwa najua hata kama hivyo wako wanalia. Amena.
Amen.
Shangazi yangu ndo akaanza kuniambia, se shanga, unatoka mbali mtoto wangu, tumeshalia, tumeshachoka, tumeshaomba, tumeshachoka. Mtu wa Mungu, kusimama na Mungu, kumtegemea Mungu, kumtumaini Mungu ni faida kubwa.
Ya, ni faida, kuna faida kubwa.
Umwamini Yesu na umtumainie yeye tu ndiye anaweza. Nani mwanadamu angeliweza kuniokoa pale?
Hakuna.
Hakuna. Pale ni mauti ilikuwa imenijia, ndugu mpendwa.
Tusome kitabu cha Nyakati.
Amen.
Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 15.
Amen.
Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 15.
Mambo ya hapa. Msomaji ashatembea. Amen, amen.
Amen. Unasikia ushuhuda watoto ya Mungu, bila Yesu.
Bila Yesu hakuna chochote.
Bila Yesu utashambuliwa na wachawi.
Utashambuliwa mpaka utashangaa.
Utashambuliwa na wachawi, watakuingilia mu watoto, batakuingilia weye peke. Bachawi biko macho wabalale. Lakini si watoto ya Mungu tuko na udhaifu sana, tuko na uvivu. Kuzimu haina uvivu. Kuzimu habalale.
Abalali hapo wanafanya kazi.
Banafanya kazi kwa bidii. Lakini watoto ya Mungu wa mama munalala mubakia ma distraction. Na ndio maana shetani anatuzunguruka, anaharibisha watoto yetu, anaharibisha mabwana yetu, anaharibisha societe. Juu ya nini? Tunajiita Wakristo, tunaona kwenda kukanisa tunamaliza. Hapana, wokovu iko deep. Wokovu ni kitu kikubwa sana. Ukiingia katika wokovu unaingia muvita, sio ulale tena. Maana unakuwa target ya shetani, unakuwa adui. Maana inakuwa rebeli. Mnaanza kuwa mnapigana na shetani, mnakuwa mnawindana. Ukimpokea Yesu, unasema uko Mkristo, munaanza kufanya nini? Munaanza kuindana na shetani, na kuinda na una muinda. Anakuinda na una muinda. Sasa unaangalia Wakristo wengi, anasema anakuwa Mkristo, anatangaza na kuzimu inasikia. Unaendelea mkanisa, unakuwa mdhaifu wa kufanya kazi ya Mungu, mdhaifu wa kuomba, wa kusoma neno, unakia kukutana kuzimu inaanza kukupiganisha. Shetani anakuingilia mu watoto, anaribisha mariage yako, anaribisha watoto yako, anaribisha ujauzito wako, anaingia na vuruga juu ya nini? Uko mregerege, uko mvivu. Unaenda kumchokoza kwenye alikuwa analala. Ni afadhali usingemchokoza, ni afadhali usingempokea Yesu. Ukabakia unacheza tena na shetani na Mungu atakuchezea.
Ni afadhali unachezea fasi moya, na ndio maana maandiko ikasema usipokuwa baridi wala moto atakutapika utoke katika kinywa chake. Juu ya nini? Unapenda kwenda migulu mbili, unapenda kwenda kwa Yesu na unapenda fashion, unapenda dunia. Na nasema ukikuwa katika dunia hauwezi kumpendeza Mungu, hata ufanye haya hauwezi kumpendeza Mungu.
Ndiyo kabisa.
Mungu hata kufurahiaka na Mungu hata furahiaka vitu vyako, because uko huku na uko huku. Ukitaka kwenda kwake uende kwake. Anasema kuwa baridi wala moto.
Ndiyo.
Usipokuwa baridi, ukikuwa mvuguvugu, kabaridi sio kamoto, kabaridi sio kamoto, anasema atakutapika. Na ndio maana unakia kutana watu wengi wanalia, bachawi wanabachezea ovyo. Lakini ukikuwa na Yesu mzima mzima, ukimpokea Yesu mzima mzima, mchawi anajua kama wewe unampokea uko na Yesu mzima, anayua. Ukipita hata barabara mnakutana naye, anasema ye fire, ona ule moto, ona ule moto. Akikuona tu mchawi anasema ye fire, ona moto, ona moto, ona moto. Juu ya nini? Moto wa maombi, moto wa kusoma neno, moto wa kujitakasa, moto wa kusamehe, moto wa kuachana na sanamu za duniani. Moto, moto, utaenda huko na waka moto kwenye unapita moto. Dada, kuna nafasi moto tunaenda na gari mimi na wewe. Nakumbuka tukafika kwa gas station kunywa petroli. Tulifanya nini?
Hakuna.
Watoto ya Mungu. Ushuhuda iko mingi. Tulikuwa tembeza gari tunaenda na umma. Tunafika sasa dama petro gari haina petroli, tusimame kwanza wapi huko gas station tukunywe petroli. Sio kusimama pale. Mungu wangu. Tuko tunatia petroli mgari. Ba mwa wa Amerika wakatuona. Ba matatu ba maki ba sataniste ba shetani ba Mungu. Sasa walituona pale gari ilikuwa inawaka moto. Fire, watoto ya Mungu. Gari yenyewe tulikuwa nayo ilikuwa ni fire. Juu ya nini? Moto ndio ziko mule katika ile gari. Sasa waliona banaanza kututukana na sisi tuko katikati ya gari. Mtoke hapa, mtoke hapa. Bana tutukana matusi, matusi kama ya hii ya Amerika. Hatuwafanye lolote, hatuwasemeshe, hatufanye nini? Juu ya nini? Pale kwa ile gas station kulikuwa mwanga, kulikuwa moto. Sasa abakupenda tubakie pale. Il faut batufukuze. Bakatufukuza na tuko mugari atutoke, ndio tulikuwa tunakunya petroli na tuko mugari tunangua petroli yale mugari ndio tuende tuchomole. Lakini pale ku gas station pale tulikutanaka pale bakaanza kutufukuza. Ase tutoke pale, tutoke, tunabafanya nini? Baliona something. Dada, kila kitu kenye ukikuwa na Yesu kikamata kitu ni moto.
Ni moto kabisa.
Kikamata hata chakula inawaka moto, inatakasika. Ukikamata nguo inatakasika. Ukifika mushope panatakasika.
Ndiyo.
Ukiingia mushope kuuza chakula, shope yote kalikuwa na jinsi chakula, wewe juu unaingia mule chakula yote inatakasika. Vitu vyote vinatakasika juu mfalme iko mule. Haleluya Bwana. Nuru njoo inakuwa mule.
Amen. Amen.
Faida ya kuwa na Yesu. Faida ya kuwa na Yesu. Kila kwenye unatia miguu yako, moto inapasha ikue pale.
Amen.
Kuzimu inapasha ijue pale. Mulozi akikuwa pale wanapasha wajue watu fulani wanaingia hapa. Na wewe ukikuwa na Yesu, ukikuwa na Yesu, kokote kwenye utaingia mkikundi ya watu, bali wachawi wanaiwaka, moto inaingia humo. Unaona wanakuwa wanalaga. Naenda, tutaonana kesho, naenda, bakia fire iko pale. Watoto ya Mungu, kuwa na Yesu ni faida kubwa sana. Na Mungu awabariki. Sina mengi ya kusema, nisimuingilie dada.
Amen, amen.
Tusome maandiko.
Amen, amen.
Soma maandiko Nyakati wa Pili 15 20.
Wa pili.
20, Nyakati wa Pili 20, sura ya 20 na mstari wa 15.
Mambo ya Nyakati wa Pili. Nilikuwa kwa kwanza. Amen. 20.
Wewe hauwezi kujijua kama uko na moto. Ulimwengu wa roho wa giza unakujua. Unamjua.
Amen.
Amen.
Tunasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 20 na mstari wa ngapi?
15.
Mstari wa 15. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akasema, sikieni Yuda wote na ninyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwa vita si yenu bali ni ya Mungu.
Haleluya. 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 Aha.
Amena.
Amena. Vita si vyenu.
Amen, amen.
Kipigana wewe peke hautashinda.
Hautashinda kabisa.
Usipigane wewe peke. Tulishapigana mangumi, tulishapigana na midomo, tulishapigana na kusema sema na kutetateta na kutomboka. Acha vile vyote, hizo sio silaha. Silaha za Mungu uzikamate zote.
Kamata silaha za Mungu, mpatie Yesu, uone gisi atapigana vita, utakuwa mshindi. Watoto ya Mungu, mtoto wa Mungu kila siku anakuwaka mshindi, maana alienda ngambo ya washindi.
Amen.
Amen. Tunaendelea dada.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Sema vita si vyenu, vita ni vya Bwana.
Bwana apewe sifa sana. Utukufu na heshima zimrudilie Bwana.
Amen.
Amena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hiyo miujiza aliyonitendea katika mji wa Uvira.
Amen.
Kama sai niko marehemu,
Ndiyo.
ningeachaka watoto wawili, lakini sai namshukuru Mungu akaniongezea uzao na kuwa na amani, naishi kwa usalama, niko salama na watoto yangu.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa sana, utukufu na heshima zimrudilie. Amena.
Amen.
Namshukuru Mungu. Leo ni pati ya kwanza, tutaendelea na pati ya pili siku nyingine.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Sifa zote na utukufu zimrudilie Bwana.
Amen.
Ukisikia nyimbo hizi ambazo tumeimba hapa, ni makuu ya Bwana ndiyo tunayatangaza. Amena.
Amen.
Kweli Bwana apewe sifa, ni yeye tu ndiye anastahili, hakuna mwingine, ni yeye tu. Namshukuru Mungu kwa sababu leo niko mzima na watoto yangu wako wazima. Namshukuru Mungu sana. Bwana apewe sifa, utukufu na heshima zimrudilie. Na wewe mama, usiogope unapopita katika majaribu. Bwana iko pale juu ya kukuokoa unapomuinulia imani yako. Amena, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumesikia ukuu wa Bwana, tumesikia mengi. Ushuhuda unaendelea kututia moyo, unaendelea kutuonyesha kama Bwana anaweza. Na shauri yetu ya mwisho ni nini siku ya leo mama? Shauri ibakie kwako na kwangu. Mimi wenyewe tunasikia ushuhuda. Unaweza ikamata tu ushuhuda, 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 ushuhuda mko wa nguvu za Mungu. Kitu nitakushauri mama yangu, hivyo vitu vyote kumshinda shetani, kushinda wachawi, kushinda nini, ni kumpa Yesu maisha yako, ni kusarenda. Na kwambia ukimupa tu Yesu maisha yako, na Yesu anakubali wewe unakuwa wangu na wewe unakuwa wa Yesu, unapiga sinyatiri. Na kwambia pale pale nguzo ya moto itaanza linda nyumba yako.
Amen.
Nguzo ya moto itaanza linda watoto wako kwa masomo, italinda mume wako, itakulinda na wewe, maana wewe ulishakuwa ngambo ingine, unakuwa ulimwengu mwingine.
Ndiyo. Amen.
Sasa kitu kenye niko na shangala mitandaoni, wamama biko wanapana mashauri. Unasikia mashauri, usiogope, Bwana atakulinda, wewe uko wa Bwana, hii mwaka itakuwa yako, Bwana atakutendea. Dada, utabarikiwa, utapata hivi, Mungu atakupigania, usiogope, 2006 ni ya kwako.
Utabarikiwa.
Mungu atakubariki, utapata magari, utapata manyumba. Banabatia moyo na mafundisho ya teketeketeke, banakosa na uangalie mwenyewe kwa anakupatia hiyo mafundisho, hana Yesu. Haleluya, Bwana hana Yesu. Na ndio maana utaangalia mashauri yake yenye iko anapana ni ya regerege, mashauri yenye haina amo wokovu, mashauri yenye haina amo Yesu. Ni kukwambia tu usijali, usijali, angalia hivi mafundisho tu ya kuwapakala pakala mafuta, kuwapakala mafuta. Pana kukubali mafundisho ya hivyo, mtoto wa Mungu. Kubali mafundisho kila kitu mpaka uwe na Yesu.
Amen.
Anasema mkinisogelea nami nitawasogelea. Anasema niliwaita mukakatala, na mie siku inakuya nitawacheka. Maana yake ukimkatala Yesu naye anakukatala. Hakuna cha baraka kwako, hakuna baraka kwako. Na kuko baraka ya benye biko na zambi wanabarikiwa. Shetani anawacha wanapata mapesa, wanabarikiwa, wanapata na magari, lakini mwisho ya magari na mapesa ni jehanamu. Njo mwisho wanakula, wanaenjoy, wanapakala ma makeup, wanafanya nini, wanangarangara, wanakuwa nini, mwisho ya ile ni jehanamu. Na ndio mara batoto ya Mungu, ba mama, ba mama, ukitaka kukwepa balozi, tulishakuwa muichi mwe, tulishakuwa mudunia ya ajabu ya bulozi, kuwana, kufanya nini. Lakini ukitaka protection, ukitaka ukingo, gisi mtumishi wa Mungu alisema, usiende kwa wafumu, usiende kutuma pesa zako Kongo wakutumia madawa kuposte. Ba mama biko wanatuma mafranga ku Kongo, bana watumia madawa kuposte, nitumie, nitumie, nitumie. Bengine nishasikia kwa wanakuwa naambia batu bakoyole bakunye mikoyo.
Banduku yangu.
Jina la Yesu Kristo si buchawi.
Aseme koyola, mikoyo yako ni dawa, inatunza sukari, inatunza tension, mikoyo yako inatunza vitu mingi. Mikoyo yako ya usubuhi ungali unakoyola ile ya kwanza, ile tia mkopo kunywa. Dada, Yesu hataishi ndani mwako. Yesu hatafanya makao ndani mwako unapokunywa mikoyo.
Makweli.
Niko nasikia, niko nashangana na mama wengine wenye hawana Yesu wanakubali. Bwanaenda wanakoyola mwa ile mikoyo busubuhi, banakunywa mikoyo, aseme niko na mgonjwa wa tension. Dawa ya magonjwa yote ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo kabisa. Amen.
Yesu Kristo ndio daktari wa madaktari, anaopere bila cicatrice.
Amen, amen. Amen.
Yeye iko na mapièces de rechange.
Amen.
Yeye ni Mungu, hakuna mwingine, hakuna ingine tumaini, hakuna ingine dawa.
Amen.
Unapojitumainia, anasema na laaniwe atakayetumainia wanadamu.
Amen.
Unapojitumainia wewe peke unalaaniwa. Ndio maana watu wengi wanaishi katika laana, kwa maana wanatumainia watu wengine, wanatumainia vitu, wanatumainia madawa ya kishenzi, mpaka watu wanafika kumwisho, wanaambia watu wakunywe mikoyo. Pati tu itakuwa watakula na mavi. Ukilamuka asubuhi na kula mavi yako ya asubuhi, balozi hawatakukamata.
Kwa jina la
Batu watakula mavi, batu watakula mikoyo. Dunia inaenda wapi? Batu wanamkatala Yesu, batu wanapenda shortcut, wanapenda njia za mapembeni pembeni, hawapendi kwenda kwenye njia nyororo yenye inanyoroka, hawapendi kwenda katika njia nyembamba, wanapenda mwende munjia pana. Dada, watu wanaanza kunywa mikoyo, mikoyo.
Huruma sana kweli.
Nilisikiliza nikasema, Yesu Nazareti, mie wao mikoyo aseme inatunza vitu vya mingi, na mama hivi wanasharikia wanaandika mama ile fasi ya mikoyo batu wanayala na biko wana comment dada, kisha njoo nikikunya usubuhi nikunye mara ngapi dada? Banaandika dada, nikunye mara ngapi? Na basa kunya hata mara 7 hata mara 13. Na kwa ile kunywa dada, nikunye mara ngapi? Banaandika, bana comment, bana comment, wanayala hivi dunia. Njia pana, njia ya kwenda kuzimu, njia ya kwenda jehanamu.
Huruma kweli.
Batu banamkatala Yesu, banampenda Baraba. Aseme wakasema asulubiwe afe. Pilato kamwambia niwafungulie nani? Fungula Baraba. Hatumtaki Yesu, tufungulie Baraba. Dunia ikampenda Baraba, ikasema bamfunge Yesu. Batu wanakatala Yesu, wanapenda ulimwengu, mpaka watu wanaanza kuwakunyisha mikoyo. Huruma sana. Nakwambia kama una Yesu, shetani atakuvuruga, utakula mavi, utakula mikoyo, utafanya vyote. Anawavuruga vuruga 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 vuruga. Jua nini? Hekima ya kimungu haiko, sense haziko. Amos akasema se ma no sense. Batu ni wanakuwa ma no. Amos aseme ma no sense. Kweli kama una Yesu uko no sense.
Amena kabisa.
Kama una Yesu uko no sense.
Utakuwa na akili kama uko na Yesu.
Hauna akili. Bwana anasema muwe na akili.
Amena.
Bwana anasema katika maandiko, anasema muwe na akili. Ni akili gani ya kukunya mikoyo? Anasema muwe na sense.
Kiroho.
Lakini dunia ya leo batu banakuwa bengi benye biko ba no sense. Akili haziko dada, hakuna akili inazidia ya Mungu. Hakuna hekima inazidia ya Mungu. Unapomcha Mungu unakuwa na akili. Anasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa maarifa.
Wa maarifa.
Unapomcha Mungu wewe unakuwa na akili, unachagua fungu nzuri. Dada, mpe Yesu maisha, utaona protection. Balozi hawawezi.
Amen.
Unafika kwa manyumba yetu bapime, abafikaki banataka kapima bajingize ingiza, lakini ni fire. No, tunalalaka sana bebe. Kweli hatutajitapa, tunabambisha ukweli. Yesu, mpokee tu Yesu na Mungu atakubariki.
Amen.
Haya yote alishindiwa, Mungu alimpigania, akamutetea, akakufa, akafufuka. Ni kuwa na Yesu ndani.
Amen.
Ukikuwa na Yesu basi wewe unakuwa wake, hakuna mwenye atakugusa hata kidole, na mtoto wako hakuna matakugusa, na mume wako na ndoa yako hakuna mataigusa. Na Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Naacha namalizia tu kidogo kwa hii parti ya kwanza.
Malizia.
Wakati yenye Bwana aliachana nipepea pale akatoka akaenda, wakati nikafungua macho. Nilipofungua macho nilisikia mwili wangu wote ni mzito, sijui nikwambie namna gani. Kwa kweli kama ndogi si kifo kinakuwaka hivyo, mwili wote ulikuwa ni mzigo kama vile wanakuwekea masaki za sima. Ndogi si mwili wangu ulikuwa mzito, nilikuwa najaribu hata kutingiza mkono, lakini mkono ulikuwa hautingiziki. Nilikuwa nasikia uko mzito sana.
Hapa kwenye koromeo yangu nilikuwa nasikia kiu kama vile miaka 10 sijakunywaga maji.
Yo.
Amena.
Amen.
Nikaanza kuomba maji ya kunywa. Shangazi nipe maji, kasauti kanatoka nika hivi. Shangazi nipe maji. Shangazi akaenda uliza waganga. Wale waganga wakasema aseme ukimpatia maji haraka haraka atakufa sasa hivi. Wache tuweke maji mserumu, bakadunga kasindano pale, ndo ile maji kawa inatoa katoni kamoja kamoja, bali nipatiaka butoni hubu butatu. Basi kwa hiyo yote iliyonipitia sikupewa ni kidonge kimoja, hata dawa moja kwenye mwili wangu. Hakuna shindano, hakuna serumu, hakuna ni kidonge kenye kiliingia kama mwili yangu. Mwili wangu wote uligangwa na Yesu Kristo. Yesu ndo aliniganga, akanitibu, akaniponya kila kitu. Uponyaji wote ulitoka ni kwa Bwana Yesu. Na ndio maana leo nakwambia Mungu anaweza.
Mm.
Mungu ni mkuu.
Mm.
Yesu anaweza yote.
Mm. Mm.
Mpe tu maisha yako.
Mm.
Muamini Yesu ni King of King, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Mm. Mm. Hallelujah.
Ni yeye mwokozi wa ulimwengu.
Mm. Hallelujah. Amen.
Hakuna mwingine.
Amen.
Umtumainie Yesu.
Amen.
Umwamini Yesu.
Amen.
Amena.
Amen.
Unapomwamini Yesu utalindwa.
Mm. Amen.
Utakuwa unatembea na ufalme wake.
Amen.
Amena.
Amen.
Na Bwana akubariki kwa siku ya leo.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Tutakiaka ongezea tena siku nyingine.
Wimbo ya mwisho.
Amena.
Mungu akipenda.
Amena.
Karibu mchakazi, kuna neno pamoja.
Amen. Karibu mtu wa Mungu. Ambia watoto ya Mungu hata neno moja.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa siku ya leo kwa ushuhuda.
Mm.
Tumesikia ambayo tulikuwa tuyasikia, ni maajabu ya Mungu. Mungu anashangaza, ndio makuu ya Mungu hiyo. Kwa maana ni kumtegemea tu Mungu maisha ambayo tuko tunatembea, tunaishi, tunalala, tunaamka, ni kumtazamia Yesu Kristo tu, ndio mwokozi wa maisha yetu. Kama leo niko mzima, tunapumua, tunatembea, ni Mungu ndiye anatulinda.
Amen, amen.
Akichukua tu hii pumzi yake kwa dakika tu hii sekondi, hatuwezi tena kuongea hivi sisi tuko tunaongea.
Mhm. Kweli kabisa.
Na ndio maana tunazidi kumshukuru Mungu kila leo.
Mm.
Amen.
Watu wanashindwa kumshukuru Mungu hata wanapoamka, kusema tu Baba asante inawashinda.
Mm. Mm. Kweli kabisa.
Na ndio maana
Unapoamka tu inabidi
Mm.
ni kumtumikia Mungu
umshukuru Mungu, kwa sababu wakati unapolala
Mm.
kila wakati.
inakuwa ni nusu kifo ya mwanadamu.
Ndiyo.
Mm.
Mtu anakuwa analala hajui kwenye iko nafsi yako nasafirishwaka, sijui kama inakuwa naenda wapi, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu anakuwa anaifanya, anairudisha tena, inaingia mumwili, kwa sababu ni mwili ndio nalalaka, lakini nafsi ndio inakuwa inapelekwa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo ukiona nafsi yako narudishwa katika mwili, unashukuru Mungu sana.
Ndiyo kabisa.
Ya, tuko na bidii ya kumshukuru Mungu sana. Asubuhi tunamshukuru Mungu, saa 6 tunamshukuru Mungu, jioni, usiku kwa kulala. Unapaswa kumshukuru Mungu kila wakati, kwa sababu yeye ndiye anatupatia uzima, anatupatia pumzi ya uhai.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunashukuru sana kwa ushuhuda siku ya leo. Mungu ambariki dada yetu.
Amen.
Ambariki sana.
Tumesikia mengi, ametupatia tena nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu na kumtumaini Mungu.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Anatupatia tena nguvu ya kuwa na imani
Amen.
Amen.
katika kumtumikia Mungu. Amen, amen.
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 Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa kufunga kipindi chetu tutaenda kumwimbia Bwana tena wimbo mwingine mmoja wa kumshukuru Mungu. Wimbo wa wokovu namba ya 158. Sasa can't.
Amen, amen.
Amen, amen. Tunaimba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaimba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, umokozi mzuri kabisa. Usifiwe Nitakuona mbinguni.
Usifiwe,
Usifiwe Baba Yesu Kristo wangu, Umokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana wangu, kwa furaha,
Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia daima.
kusikia, na mbinguni, Usifiwe,
Usifiwe Baba Yesu Kristo wangu, Umokozi mzuri kabisa.
Mwokozi, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana wangu, Usifiwe, usifiwe,
Usifiwe Baba Yesu Kristo, Umokozi mzuri kabisa.
usifiwe, usifiwe Bwana wangu,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
kuamini,
Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari.
inafaa, siku moja,
Siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni.
tutakaa, Usifiwe, usifiwe
Usifiwe Baba Yesu Kristo wetu, Umokozi mzuri kabisa.
Mwokozi, usifiwe, usifiwe Bwana wangu,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Usifiwe, usifiwe,
Usifiwe Baba Yesu Kristo, Umokozi mzuri kabisa.
usifiwe, usifiwe Bwana wangu,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
usifiwe, usifiwe
Usifiwe Yesu Kristo, Umokozi mzuri kabisa.
kabisa,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana wangu, Kwa furaha,
Kwa furaha tunakusanya kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu, tutamshangilia daima.
kusikia, na mbinguni, Yesu Usifiwe
Yesu Kristo, Umokozi mzuri kabisa.
kabisa,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana wangu, Usifiwe, Baba
Usifiwe Yesu Kristo, Umokozi mzuri.
Haleluya Baba yangu,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
We Bwana, Sifa zote
Usifiwe Baba Yesu Kristo, Mwokozi mzuri
Bwana wangu, haleluya, kweli Baba, oh Yesu wangu, asante Bwana, haleluya, haleluya, asante Yesu wangu, unatosha Bwana, unaenea Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe.
Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Haleluya.
Oh, haleluya, haleluya, asante Bwana Yesu, unaweza,
Amini pasipo kuona inafaa katika safari.
Siku moja,
Siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni.
tutakaa, tutakaa milele. Haleluya, haleluya, usifiwe Baba Umokozi,
Usifiwe Yesu Kristo, Umokozi mzuri kabisa.
usifiwe, usifiwe Bwana wangu,
Usifiwe Yesu Kristo, Baba yangu Bwana, nitakuona mbinguni.
Haleluya Baba, usifiwe Umokozi,
Usifiwe Yesu Kristo, Umokozi mzuri kabisa.
kabisa, usifiwe Baba yangu,
Usifiwe Baba Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Baba, tunakushukuru
Amen. Baba, katika jina la
Mungu tuombe Baba, asante Baba,
Baba,
Yesu Kristo wa Nazareti,
tunakushukuru Papa,
katika jina la Yesu tunakushukuru
muda na
tunasema
Baba.
wakati kama huu Bwana Yesu.
asante Bwana Yesu.
Asante mwana.